Wewe ni Alfa Omega, wa kuabudu Bwana, wastahili sifa. Shakapa, ondoa jiwe mama, ondoa kizuizi mama. Wewe uliosimama huko, mshike jirani yako mkono, mshike jirani yako mkono, usimwachie. Tunamwabudu Mungu kwa pamoja wote, tunaunganisha nguvu ya umoja. Karibuni ambao mko kwa nyumbani huko, karibuni tu huko. Repa katarabasheke huko, muujiza hapa mama, usiogope. Haleluya,
Wastahili sifa.
wewe ni mwanzo, hey! Ni mwisho mwenyewe. Haleluya.
Wastahili sifa. Wewe ni
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Mshike tu jirani yako.
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Barikiwa sana watumishi wa Mungu. Wewe ambaye uko huko umemshika jirani yako, sogea naye mbele. Baba Jordan, naomba utoe hii stand, rudi nyuma. Usimwachie jirani yako, mshike, mwambie mchungaji amesema twende mbele. Mshike tu wewe, mshike. Mama karibu.
Na Omega,
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Inua mikono yako juu ukiwa na tafakari ni kitu gani ambacho kimefanyika kizuizi ambayo ni jiwe kwenye maisha yako.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Tulia kwenye uwepo wa Bwana. Inua mikono yako juu. Fumba macho yako. Naomba muziki upunguze huo. Tafakari ni kitu gani ambacho kimefanyika kizuizi. Kwa nini mwaka unaenda unaisha? Kuna baadhi ya vitu havifanyiki kwa sababu kuna watu ambao wameamua kukuweka kwenye kaburi mama, wamekuweka kwenye kaburi baba, wamekufanya we mtumwa. Mwenye uwezo wa kukutoa katika utumwa ni Yesu mwenyewe. Inua tu mikono, tafakari, fumba macho yako. Karabasheketereba. Anza kukumbuka kitu gani ambacho hakiendi. Kwa nini umefika wakati unakata tamaa? Kumbuka, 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 Yesu yuko hapa. Amekuona, ameona machozi yako leo, ameona namna ulivyoteseka. Rapakatarabashi. Oh. Tulia tu kwenye uwepo wa Bwana, msikilize Mungu. Ni kitu gani kilichokaa kwenye maisha yako? Bible inasema ya kwamba Yesu akasema kwamba liondoeni jiwe. Lilipotoka jiwe ndipo Yesu akamuita akasema njoo kwangu. Baada ya kizuizi kutoka, nataka nikwambie kuna vitu ambavyo unavifanya ni kizuizi kwenye maisha yako. Ndio maana unashindwa kufanikiwa, unashindwa kusonga mbele. Tafakari tu karamanda. Uwepo wa Bwana uko hapa, uwepo wa Bwana uko hapa. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Anaona machozi yako namna ulivyoteseka mama, baba, bibi yangu. Karabashi. Shusha mikono yako chini na shusha kichwa chako chini. Usimwangalie jirani yako na kwenda kumwomba Mungu. Ufalme wa giza Ufalme wa mizimu dakika hii ambaye imesimama kama kizuizi juu ya dada huyu, juu ya mama huyu, toka, chomoka kwa jina la Yesu. Kila kizuizi na kifunga kwa damu ya Yesu. Wewe ambaye hujaokoka unahitaji kuokoka, kumpa Yesu maisha yako ili kizuizi kitoke, utoke kwenye kaburi. Ni lazima uondoe hichi kizuizi ili Mungu, ili Yesu Kristo ashuke juu yako akuguse. Hauwezi ukaguswa kama hujaokoka. Tunao watu wengi sana wanasali hawajaokoka. Ndio maana tuna Wakristo wengi wanajiita Wakristo, lakini wanapita katika mashambulizi mazito. Kama wewe hujaokoka, unahitaji kuokoka ili Yesu